Ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022, leo hii majira ya saa 3 asubuhi huko maeneo ya Inyala Pipeline katika kijiji cha Shamwengo, kata ya Inyala, tarafa ya Tembela, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoani Mbeya, kumetokea ajali moja ya lori lenye namba za usajili T.387 DFJ likiwa na tela 918 DFE aina ya Dayun. Hili gari lilikuwa linaendeshwa na mtu mmoja anayejulikana kwa jina la MUHSIN GUMBO, mkazi wa Dar es Salaam. Ni mali ya kampuni ya Evarist Frech Limited. Lilikuwa na kontena yenye mchanga ndani yake. Liliposhuka pale lilionyesha mazingira ya kwamba limefail brake. Lilipofeli brake likaenda likagonga magari mengine matatu, mojawapo likiwepo ni basi la Super Rojas ambalo na lenyewe basi hilo lilikuwa limetoka Mbeya linakwenda Njombe. Katika kugonga lile basi lilitoa nje ya barabara likaingiza porini, lile basi likaanguka chini. Lakini sambamba na hilo limegonga gari nyingine Mercedes Benz likaitoa nje ya barabara. Lakini sambamba na hilo likaenda likagonga lori lingine kubwa lililokuwa pale njiani likabaki pale, na lenyewe likatoka nje likaingia kwenye daraja likaanguka chini, ili lori likaanguka chini na kuharibika. Katika ajali hiyo limesababisha vifo pale pale kwenye eneo la tukio, watu 8 walikufa pale mara moja. Kwa kipindi tumekwenda katika kuokoa vifo na majeruhi, watu 8 walifariki pale pale. Lakini wengine wamekwenda wakafariki kwenye hospitali ya Inyala, hospitali ya Igawilo pamoja na hospitali ya Rufaa. Jumla ya watu waliofariki ni watu 19. Lakini majeruhi mpaka sasa wanaendelea kupatiwa huduma na wengine wametibiwa na kuruhusiwa. Chanzo cha ajali, kama tulivyosema kwamba chanzo cha ajali ni failure ya brake, lakini pia linaweza likasababishwa pia na uzembe wa dereva huyu katika kucheza na gia, kwa sababu imekuwa ni uzoefu wanaofanya hawa mabwana. Wakishamwaga upepo kwenye gari anaweka overdrive, anaweza akacheza na zile gia. Kwa kule chini sisi tunasema kabisa chanzo hiki cha ajali kimesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa na ili basi, ili lori namba T.387 DFJ, huyu MUHSIN GUMBO, mkazi wa Morogoro, lakini anafanyia kazi Dar es Salaam kwenye kampuni ya Everest. Na kama tulivyosema, waliofariki wanaume ni 12, wanawake ni 6 na mtoto ni mmoja. Na miili ya marehemu, miili minne iko hospitali ya Inyala, miili 10 iko hospitali ya Igawilo, hospitali ya wilaya, na miili mitano iko kwenye hospitali ya Rufaa. Majeruhi wote wamehamishwa kwenye vituo vidogo, wako kwenye hospitali ya Rufaa kwa ajili ya kupata matibabu. Na so far hospitali ya Rufaa walikuwa wamelazwa 6, watatu wanawake, watatu wanaume, 15 bado walikuwa wanaendelea kuhudumiwa na ile hospitali. Tunachotaka kusema kama jeshi la polisi ni kitu gani? Tunawasihi madereva wanaoendesha malori makubwa, tunapofika kwenye ile milima, sisi kama jeshi la polisi tumeshatengeneza mazingira kwamba milimani malori yapite peke yake na hivi gari vidogo vipite peke yake. Tukiwachanganya wanaleta shida. Na pale Inyala pale juu tayari tunatengeneza eneo la parking bay pembeni kwa ajili ya kukagua hayo magari makubwa kabla ya kuteremka kule chini. Tunasema sisi kama polisi tutaendeleza hilo. Tutahakikisha malori yanapita peke yake na madogo yanapita peke yake. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita tayari imeshatuletea hela kwa ajili ya kupanua ile barabara. Itakuwa na njia angalau zitakuwa na ile climbing lane kwenye ile milima, itatusaidia kupunguza hii ajali. Kwa hiyo so far wakati ujenzi bado haujafanyika, tutaendelea jeshi la polisi kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba huku pembeni, kuhakikisha kwamba gari zinazoshuka zinakuwa ni hizo kubwa peke yake, na kama wakati mwingine zinashuka ndogo zishuke ndogo peke yake, ili kupunguza hata kama kunatokea failure ya uzembe unaosababishwa na mtu mmoja kama huyu, isije katuletea madhara kama yaliyotokea.